Kuna baadhi, sio wote, lakini baadhi tu ya ndugu zetu kutokea Kenya wanatuambia kwa nini Watanzania nyinyi ni wajinga kiasi hicho, huwa hamtaki kuandamana. Na mtu mmoja akaenda mbali zaidi akasema hivi tunavyoongelea masuala ya Kenya namna ilivyo, ni nini hasa kinachowafanya wananchi waingie mtaani? Kwa sababu maisha yamekuwa ni magumu. Hiyo Finance Bill 2024 ndio imefanya waingie mtaani kwa sababu bei ya mkate imepanda, bei ya mafuta ya kupikia imepanda kwa asilimia 25, mkate asilimia 16, lakini pia waweke tozo kwenye miamala, lakini pia watu hawa content creators waweke kitu ambacho Eric Omondi alikuwa anakipigia kelele. Basi kwa namna hiyo sasa, tukiwa tunayachambua hayo, basi baadhi ya watu, sijasema Wakenya wote, hapana, baadhi ya watu wamesema hebu acheni kuongelea huko kwa sababu nyinyi wa Tanzania mnapenda kuburuzwa buruzwa na mko kimya tu. Kwa hiyo sasa ndio kauli bwana za baadhi ya ndugu zako wa Kenya. Sasa sijui unaongeleaje hili bwana?
Nani?
Mwakilembe naongea au unataka nijiite Wanjiru?
Kumbe ni wewe Mwakilembe.
Mimi sio Wanjiru, ni Mwakilembe.
Kasema nani anaongea hivi tena, kumbe ni wewe. Sasa kuna katuni moja hapa naiangalia.
Yeah.
Hii katuni kuna kondoo wengi sana chini. Alafu kuna huyu sijui ni mbwa, sijui ni wale ma fox wale.
Ni wolf.
Ni wolf huyu eh?
Mbwa mwitu.
Huyu ni mbwa mwitu, yupo kwenye maiki.
Yeah.
Yupo kwenye maiki sasa wanaomsikiliza ni kondoo.
Wote.
Wote ni kondoo. Wapo wametega masikio sana. Nadhani huyu wolf alikuwa na matatizo na hawa kondoo. Sasa akaona njia pekee ya kuweza kumaliza tofauti zake na hawa kondoo ni aitishe mkutano kama ambavyo William Samuel Ruto alivyoitisha mkutano. Sasa Ruto yeye safari hii kidogo amerudi, anasema sisi ni Wakenya, Kenya is a democratic country, kwa hiyo msifanye vurugu, msiandamane. Lakini pia kaonya kwamba nadhani ameenda kufikiria, akajifikiria pia, akasema kwamba kwa kuondoa tu hiyo financial bill ya Kenya kutasababisha Kenya kuingia kwenye matatizo makubwa zaidi ya kiuchumi, na ni hatari sana kwa Kenya ya baadaye. Taifa hilo ambalo wanasema ni taifa ndo lenye nguvu kiuchumi Afrika Mashariki na Kati. Sijajua ni uchumi upi wanaozungumzia hapa.
Yeah.
Sasa huyu dubu nani huyu? Sema nani?
Wolf, mbwa mwitu.
Huyu wolf huyu anawaambia wale kondoo kule ya kwamba after I am elected, I will become a vegetarian. And soon once I'm going to be elected by you people, now I'm going to become a vegetarian. Maana ni kwamba huyu wolf alikuwa yeye anakula nini? Nyama, nyama tu. Na nyama alikuwa anakula, labda alikuwa anakula nyama za kondoo. Nyama za kondoo sasa ndo wa Kenya tuseme kwamba wa kondoo ndio wa Kenya. Sasa wa Kenya wakaingia mtaani sasa, wewe unatula tu, unatunyonya tu damu kila siku, yaani unanenepa tu mwenyewe. Sasa akawaambia basi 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 basi, msiwe na changamoto yoyote, kuweni na amani, mimi ni kiongozi wenu, mmenichagua, nitawatumikia, lakini after I'm elected I'll become a vegetarian. Ndivyo anavyoahidi. Basi na wale kondoo pale basi kama vile wamekubali kishingo upande. Kuna mmoja katika kondoo wale, yeye huyu jamaa alivyoongea hivyo, yeye akageuzia kichwa upande wa majengo, anaangalia yale majengo na kwamba hajaelewa ambacho amekizungumza kiongozi wao. Wanjiru alisema pia hivyo hivyo ya kwamba Watanzania tuwe busy na sisi kuondoa kupambana na CCM yetu, lakini CCM yetu sisi nchi yetu kwa ujumla kama ilivyo imenyooka kama rula. Na pia vile vile usilinganishe sana maisha ya Wakenya na maisha ya Watanzania, tumetofautiana sana sana sana. Kwa Wakenya wasifikiri kwamba sisi maisha yetu ni sawa na ya kwao, ama wasifikiri kwamba sisi shida zetu sisi ni sawa na za kwao. Tuko tofauti. Tuko tofauti. Tanzania imekopa mpaka sasa hivi kwa asilimia 25 tu.
Mm.
Bado nchi yetu ni nchi ambayo inakopesheka na hatuna deni kubwa kiasi hicho, japo hatuseme kwamba madeni mazuri, madeni sio mazuri sana na sio sifa kukopa, lakini tunawaambia tu kwamba Tanzania imekopa kwa asilimia 25 tu.
Mm.
Bado tuna nafasi kubwa ya kuendelea kukopa, kwa kwamba sisi hatujakopa sana kama ilivyo Wakenya. Lakini pia vile vile kikomo cha mwisho cha kukopa ni asilimia 55 kulingana na Benki ya Dunia na IMF. Ukifika asilimia 55 umefika mwisho wa kukopa.
Mm.
Lakini Wakenya wao wamekopa mpaka asilimia 55, wakafika kiwango cha mwisho cha kukopa, wakaendelea kukopa mpaka asilimia 70. Kwa hiyo wafahamu tu kwamba Wakenya matatizo yenu nyie na sisi huku ni tofauti.
Mm.
Hatufanani. Kwa hiyo sio kalinganisha kwamba na nyie pambaneni, ondoeni CCM. Unaiondoa CCM katika misingi ipi? Unaondoa CCM kwa lipi? Kwa sababu sisi ndio nchi pekee ambayo Afrika Mashariki ya Kati, kama mbali na kwamba tuna changamoto zetu ndogo ndogo ndani ya nchi, lakini Tanzania ndo nchi ambayo ni democratic country ambayo tunafanya chaguzi zetu kwa amani kabisa. Ni Tanzania.
Mm.
Japo tunafahamu amani hiyo pia maeneo mengine hakuna, lakini hatuwezi jifananisha na kujilinganisha nani na Wakenya.
Mm.
Lakini jambo hili la msingi ni kwamba wafahamu pia kwamba sisi huku Watanzania nchi yetu haidaiwi, haiongozi kwa kudaiwa bana Afrika. Kenya wanashika nafasi ya pili kama nafasi ya tatu kwa kudaiwa. Wanadaiwa na China, wanadaiwa na Marekani, wanadaiwa na Uingereza, wanadaiwa mbaya mbovu. Sisi huko hatudaiwi kiasi hicho kama wao wanavyodaiwa.
Mm.
Lakini pia wafahamu ya kwamba vile vile ya kwamba Kenya ni nchi ambayo inamilikiwa na wachache.
Mhm.
Yaani wengi ndio wanaokula mema ya nchi, alafu wengi ndio wanaoteseka, alafu wachache ndio wanaokula mema ya nchi. Lakini pia ifahamike ya kwamba vile vile usilinganishe na mjibu na dada yangu Wafula nadhani no, anaitwa Agnes Wanjiru na huyo aliyekwambia kwamba Tanzania sisi tunaburuzwa.
Mhm.
Ni bora kuburuzwa wakati mwingine kuliko kuburuzana. Kwa sababu kuburuzana ni hatari zaidi, hamna anayebaki salama.
Mm.
Lakini pia vile vile asilinganishe wao na sisi siku kidogo tunatumia diplomasia zaidi kuliko vurugu. Ndio tuna shida zetu, ndio tuna changamoto zetu, lakini sisi Watanzania tunatumia zaidi diplomasia kuliko kutumia njia za vurugu, sababu hatujazoea Mwakilembe kutumia njia ya vurugu, kuandamana, kuchoma miji, kuchoma magari, kuchoma ndege, kuchoma meli, kufanya vurugu. Hapana, huo sio utamaduni wetu. Na sisi Tanzania ni nchi ambayo bora tuendelee kuwa wajinga, lakini amani yetu iwepo. Kwa sababu gani? Umaskini wetu sisi ni tofauti na wakwao. Kuna viwango vya umaskini Mwakilembe, lakini pia vile vile wafahamu ya kwamba Kenya wao asilimia 48, asilimia 38 ya Wakenya ni masikini, lakini sisi Tanzania ni asilimia 25 tu, ni asilimia 25, 26 ndo maskini.
Mm. Mm.
Lakini maskini wa Tanzania na wa Kenya ni tofauti.
Mhm.
Maskini wa Tanzania ana smartphone, ana ndugu zake, ana shangazi yake, ana mjomba wake, ana kwao, ana sehemu ya kulala, yuko online masaa yote, anakula vizuri, amenenepa, ana kitambi na ajira hana. Huyo ni maskini wa Tanzania. Kwa hiyo ni tofauti, lakini maskini wa Kenya anaishi kwenye slums, kwenye zile nyumba ambazo tumebanana na one of the largest slums in Africa. One of them, the first largest slum in Africa ipo Afrika Kusini.
Mm.
Slums za pili kwa ukubwa bana Afrika ipo nchini Kenya. Kwa hiyo Mwakilembe, tusifananishane sana na mambo kama haya, lakini pia vile vile Mwakilembe wafahamu sio kwamba katiba yetu sisi asilimia kubwa ni katiba ya kijamaa. Hii ni mixed economy constitutional, umeelewa? Na hii ni katiba ya mwaka 1977.
Mm.
Wao katiba yake ni katiba yao mpya mwaka 2010, na katiba hiyo wameikopa kutoka Marekani.
Mm.
Kwa Mwakilembe tusifananishane katika mazingira hayo, tuko tofauti sana. Lakini pia vile vile wafahamu ya kwamba Kenya na Tanzania, Wakenya wengi wao ukabila ni mwingi, umeona, wana ukabila sana. Yaani siasa zao wameingiza ukabila mwingi mno, ndio maana wanashinda kupiga hatua.
Mm.
Lakini Tanzania sisi ukabila ulishaisha tangu enzi za Julius Kambarage Nyerere. Ndio maana tunaimba kama sio juhudi zako Nyerere, na uhuru tungepata wapi?
Mhm.
Tunafahamu. Kwa hiyo mwalimu na Mungu ni kwamba angalia Wakenya na Tanzania tuko tofauti sana. Kule Kenya wana maisha magumu sana, lakini pia vile vile waangalie wao wana GDP kubwa, gross domestic product iko wapi? GDP ipi? Kwa sababu ukiangalia chakula ni shida mpaka mikate.
Mm.
Mpaka mikate Mwakilembe. Kwa Wakenya nyie endeleeni kuandamana kwa sababu nyie mna matatizo makubwa kuliko sisi. Yaani hapa jirani Tanzania na Kenya kuna afadhali na nafuu, umeona?
Mm.
Sisi huku tuna unafuu, umeona? Wao nafuu hawana, afadhali hawana. Kwa hiyo wasijaribu kufananisha Tanzania na huku, waendelee kupambana wao, nchi yao ipo katika hali mbaya zaidi kutoka upande wa rushwa Mwakilembe. Kenya ni nchi ambayo inaongozwa kwa rushwa. Sasa mimi sizungumzi Nasifia, hapana. Nasema kwamba Wakenya waendelee kupambana, waendelee kupigania haki yao, sababu nchi yao ipo katika hali mbaya zaidi. It's a failed state, ni nchi ambayo imekwama. Umeona wewe?
Sa
Mambo ya Tanzania kwamba hapana, tunajua siku na changamoto, lakini changamoto zetu, changamoto huwa zinatofautiana. Wakenya, endeleeni kuandamana, endeleeni kupigania haki yenu, endeleeni kusimama katika katiba yenu, kwa sababu nyie nchi yenu imekwama sana.
Mwandagasia. Mwandagasia.
Maana naongea mwalimu.
Unaongea na nani? We vipi? Kwa hiyo maana nikikaa kimya unaniambia umekaa kimya sana. Mimi nataka kuuliza swali moja. Kuna kitu ambacho nakionaga kwenye mitandao, sijajua kama ni kweli au ni vipi, lakini maana mtu siaweza kaweka tu alafu akasema ni fulani ameongea, kama vile zile memes nyingi zinakuaga wanasema Mugabe ameongea. Maana kuna moja hivi wameweka hiyo ya Mugabe wakasema kuwa huku Afrika mvua ikinyesha watu wanafikiria mambo ya ajabu. Yaani mvua ikinyesha mtu anafikiria ningekuwa na demu hapa ndani hapa, akasema ndio maana tunakuwa na umasikini mwingi, wakati badala ya kufikiria kilimo mvua ikinyesha mnafikiria ujinga. Sasa kuna nini moja hivi ambayo walisema ni mzee Jomo Kenyatta aliongea, ambayo ndio wengi baadhi, maana ndugu zetu wa Kenya waelewe, hatuko against sijui na kitu gani, hapana, lakini tunaongea kwa sababu pia I think taifa la Kenya ni capitalist state, si ndio?
Ni capitalist state, ni nchi ambayo inamilikiwa na wachache. Ni nchi ambayo wanamiliki wachache, Wahindi, wa Uingereza, wa Israeli, wa Marekani. Yaani asilimia kubwa ya mashamba, Kenya. Kenya, wananchi wa Kenya wengi hawana mashamba Mwakilembe, hawana eneo. Ndio maana kwa ni slamu kubwa. Slamu kubwa bana Afrika ziko mbili. Moja ya slamu kubwa iko Afrika Kusini, slamu ya pili kwa ukubwa ipo Kenya. Sio ambao unakuta kilomita moja watu 5,000, watu 10,000, watu yani ni Kenya ndio ipo. Kwa Kenya wao ni capitalist state, ni nchi ambayo wachache ndio wanaomiliki. Wewe mkate asilimia 16 kodi gani? Huo si mauaji hayo? Kwa hiyo Wakenya nyie endeleeni kupambana katika ya kwenu, endeleeni kupambana katika ya kwenu, endeleeni kupambana ya kwenu, lakini msitake kwamba na haya mambo nyinyi wa Tanzania na nyinyi fanyeni tu ndoeni CCM, kwani tunafanana? Tunafanana kwani? Kwa nini mnataka mtulinganishe na nyinyi? Hatufanani kwa vitu vingi. Nimekwambia Mwakilembe hapa, sio unaona unaanza kuongea mambo ya Jomo Kenyatta, sio imepanda imeshuka.
Sikiliza sasa, umeniingilia wewe, subiri. Subiri. Sasa mmojawapo ya huyo mtu akaiga ile nini ya kauli ya sema si ni Jomo Kenyatta aliongea. Mimi sidhani kama ni Jomo Kenyatta, lakini nafikiri ni mambo tu. Kuwa Jomo Kenyatta alisema Waganda ni wagonjwa, yaani saa yoyote wanapona. Wakenya ni watu wamelala usingizi, saa yoyote wanaamka kuhusiana na haki zao. Lakini Watanzania wao ni maiti, wamekufa, hata ufanye nini hawawezi wakaamka. Kwa ndizo kauli za baadhi ya watu ambao ni hivyo, kama huyo Wanjiru, si Wanjiru, wanaongea kauli kama hizo. Wewe unawezaje kuichukulia kauli kama hiyo?
Anaitwa Agnes Wanjiru, sio Wanjiru.
Agnes Wanjiru.
Wanjiru wako wengi. Agnes Wanjiru ndo alitoa ya comment ya kwamba Tanzania na nyinyi mfight kuiondoa CCM madarakani. Tukasema kwamba Tanzania sisi ni Watanzania na nyinyi ni Wakenya, sawa? Japo wote sisi hapa ni Waafrika. Alafu vile vile Tanzania tuna namna yetu ya kutatua changamoto zetu pasipo kumwathiri mtu. Japo tunafahamu ziko changamoto ndogo ndogo ambazo serikali inataka zifanyie kazi. Kwa hiyo mwalimu wa kwamba hawa Tanzania ni mfu, tumekufa. Kipindi hicho unajua Tanzania na Kenya tumewahi kuwa mahasimu wakubwa, na sisi ni mahasimu wakubwa. Sisi tumeelewa, lakini wafahamu kwamba sisi ndo tunailisha Kenya. Sisi ndo tunailisha Kenya Mwakilembe. Sisi ndo tunailisha Kenya. Nisikize vizuri. Sisi ndo tunailisha Kenya. Kwa Kenya asilimia ardhi yao kubwa ni jangwa, hamna chakula kule. Na hivi ninavyozoea Kenya kuna maeneo mengi tu Kenya ambapo watu wanakufa na njaa, sawa? Kwa hiyo sisi ndo tunayalisha wa Kenya. Sasa sijua changamoto ni nini, mambo mengine tu yako mtaani, lakini bora kuwa mfu, bora kuwa mfu kuliko kuwa mfu ambao yaani mtu ambaye unatembea huko umekufa. Yaani bora uwe mfu kama alisema Watanzania wamekufa. Rudia.
Nirudie nini?
Rudia hicho alichosema Jomo Kenyatta, sema.
Wewe achana na mambo ya Jomo Kenyatta sasa.
Sema amesemaje? Amesema Uganda ni nini?
Uganda ni wagonjwa, saa yoyote wanapona. Kenya wamelala, saa yoyote wanaamka. Ila Watanzania ni maiti.
Sasa nasema hivi, bora kuwa maiti, bora kuwa maiti kuliko kuwa mtu, kuliko kuwa mtu ambaye uko hai afu kumbe umeshakufa zamani sana. Kwa Tanzania kama sisi ni maiti ni sawa na tumekubali. Ila wao walishakufa zamani, sasa ni mizimu inatembea.
Ni mizimu wewe mwalimu.
We acha kunini bwana kuwatukana watu. Acha kutukana watu. Mimi tu jambo la mwisho kabisa hapa kwa sekunde kadhaa ni kuwa ndugu zetu wa Kenya waelewe. Kwa kweli sisi kwa mfumo wa nchi yetu hakuna chama chochote kinachoweza kikaingia kikaongoza nchi kama CCM inavyoongoza. Siongei hivyo kwa sababu mimi ni mwana CCM, mimi sio mwanasiasa na wala mimi sio mwanachama wa chama chochote. Isipokuwa tunaona chama ambacho tulikuwa tukitegemea kama hiki ndio chama kinachoweza kuleta demokrasia, ndani ya chama kwenyewe hamna hizo demokrasia. Umo ndani ya chama wana sasa na hiki chama ambacho pia tunakitegemea kimekuwa kama tumaini la wengi. Tunaona mwenyekiti ni yule yule miaka yote. Sasa kama
Nisikilize mwalimu.
Haya, nakusikiliza.
Wakenya waendelee kupigania haki yao.
Sawa.
Wanapigania haki yao kama Wakenya, wasimame kama Wakenya. Wasitafute kwamba Tanzania
Wewe Mwandagasi.
Nyinyi ndio mnajua namna gani ya kuweza kufikia mwafaka. Mambo ya Tanzania waache Watanzania wabaki nayo. Wamekufa sijui ya Tanzania, si wapo kama vile wafu, si hawana akili, waache wabaki hivyo hivyo. Lakini tunawaomba nyie wa Kenya, pambanieni, simamieni kile mnachokiamini. Mambo mengine ambayo hayawahusu, mnatoka nje ya reli, pambaneni katika mambo yenu nyinyi kama nyinyi.
Sawa bwana, nakushukuru.
Sawa.
Nakushukuru sana.
Haya.